Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mkenge, mbunge wa Bagamoyo, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza fidia ya mwisho iliyolipwa kwa wananchi hao ilikuwa ni mwaka 2017, mwaka wa fedha 2017/18. Kwa hiyo sio kweli kwamba ni zaidi ya miaka 12 katika malipo ya mwisho yaliyolipwa fidia kwa wananchi hao. Mheshimiwa Spika, maeneo ya uwekezaji kwa ajili ya maendelezo hasa kwa sekta ya viwanda na uwekezaji mwingine ni muhimu sana. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wabunge na Mheshimiwa Mkenge kwamba si vema maeneo ambayo yameshaainishwa kwa ajili ya maendeleo ya viwanda na uwekezaji mwingine kurudishwa kwa wananchi. Kama nilivyosema katika jibu langu la msingi, serikali inaendelea kuona umuhimu wa kulipa fidia hizo haraka iwezekanavyo ili uendelezwaji wa maeneo hayo uweze kufanyika. Lakini pili, tunaendelea kushauri serikali za mikoa na halmashauri kuona namna bora ya kuyamiliki maeneo ambayo serikali kuu kwa maana kupitia EPZA tutakuwa bado tunashindwa kuyalipa, ili nia ya serikali ya kuwa na maeneo maalum ya uwekezaji na hasa kwa ajili ya maendeleo ya viwanda yaendelee kuwepo kwa ajili ya maendeleo endelevu. Mheshimiwa Spika, swali la pili, Mheshimiwa Mkenge, niko tayari tutaongozana na wewe na wataalamu wetu kutoka EPZA ili kuweza kuongea na wananchi wa Mlingotini kwa ajili ya kuona namna bora ya kuendeleza hasa kulipa fidia maeneo haya ambayo yametwaliwa.